Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalun. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu wote ambao kwamba mliopata fursa ya kunisikiza hivi sasa, kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana. Lakini kabla hatujaendelea na mada yetu, kwanza naomba ufanye jambo moja, jambo ambalo kwamba la kusubscribe. Ukiwa wewe bado hujapata fursa hiyo, tumia fursa hiyo ya kusubscribe channel hii ili uwe ni wa kwanza kupata video ambazo kwamba tutakuwa tunaziweka. Na leo ndugu zangu watukufu, ningependa kukumbusha katika mambo ambayo kwamba ni taratibu na sheria za Uislamu katika kipande au katika sehemu ya kuweza kupata toam, bimaana chakula. Sheria au taratibu za kupata toamu katika Uislamu. Sheria ya kwanza ya Kiislamu katika kupata chakula ni kwamba ni kunawa kabla ya kuanza kula chakula. Kwa hiyo kabla hujapata chakula chako, jambo la kwanza kabisa ni kunawa mikono yako miwili kabla hujaanza kula chakula. Lakini jambo la pili ni kutaja jina la Mwenyezi Mungu kabla hujaanza kula chakula, bimaana kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hilo ndilo jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba ni lazima ulitaje kabla hujaanza kupata chakula chako. Lakini jambo la tatu ni jambo ambalo kwamba ni jambo la kula chakula kwa kutumia mkono wako wa kulia, yani wakul biyaminika, na ule kwa mkono wa kulia ni sheria kwa Muislamu na hata wasiokuwa Waislamu pia ni sheria kula kwa kutumia mkono wa kulia, kwa sababu hakuna sheria ya kutumia kula chakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Labda itokee kama kuna emergency yoyote, mtu ikamlazimu atumie mkono wa kushoto, basi anaruhusiwa, lakini kama hakuna ulazima wa kutumia mkono wa kushoto, basi ni sheria kutumia mkono wa kulia kupata chakula. Na wala pia vile vile mkono wa kushoto hauli na wala hausaidii kula chakula, kwamba kuna wale watu unakuta huku ashikilia kikombe cha chai na huku ameshikilia andazi, huku anakunywa chai huku anakula andazi, sio sheria. Mkono mmoja ndiyo unatumika kula chakula chochote kile. Lakini jambo jingine la nne ni jambo la kula sehemu ambayo kwamba inakuelekea, bimaana wakul mimma yalika, ule sehemu ambayo kwamba inakuelekea katika sheria za kula chakula. Basi ikiwa mmekaa watu wawili na kuendelea, wanne, watano na kuendelea, basi kila mmoja ale katika upande ambao kwamba utakuwa umemwelekea kwa ile foundation ambayo atakapokuwa amekaa, basi kila mmoja ale chakula kwa sehemu ambayo kwamba itakayokuwa imemwelekea. Hilo ni jambo la nne, kula sehemu iliyokuelekea. Usinyanyue mkono wako kupeleka katika sehemu ya mwenzako, aidha kuchukua nyama au kuchukua chochote kile katika chakula. Ni wajibu kila mmoja ale sehemu ambayo kwamba inamwelekea. Lakini jambo la mwisho kabisa ni jambo la kunawa pia, jambo la kunawa baada ya kumaliza kula, na pia vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza kwa chakula chako. Basi pia ni sheria kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na riziki ya chakula ambayo kwamba atakuwa amekupa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni utaratibu tu wa chakula. Kwa hiyo kipindi kingine tutaelezea mambo mengine, lakini kwa leo tulikuwa tunakumbushana hapo katika chakula. Sio kwamba hatujui, wote tunajua, lakini ni katika kukumbushana, kwani wanadamu tuna tabia za kughafilika na mambo madogo madogo. Kwa hivyo inshallah kipindi kingine tutaelezea mambo mengine. Kwa leo tunaishia hapa, lakini kuombe kabisa uweze kusubscribe channel hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.